Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Rayvanny, Harmonize, Alikiba, vile vile Rayvanny pamoja na baba mkwe wake P-Funk Majani. Jana ilikuwa ni Big Sunday Live, ni kipindi ambacho huwa kinarushwa Wasafi TV kila Jumapili, kikiongozwa na Liomi, Ray Mshana pamoja na Amigel, hawa watu ambao wanaendesha kipindi cha Wasafi FM, kipindi cha The Switch. Kwa hiyo walikuwa kule siku ya Jumapili ambayo siku ni siku ya jana. Na sasa Rayvanny pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria pale. Na kwenye kipindi hicho huwa kuna kwenye hicho kipindi huwa kuna kipindi ambacho kinaitwa ni photo challenge. Zinaletwa picha za watu wana display pale kwenye TV, afu picha labda unaweza kupewa hata ukapewa picha ya mwanamke fulani na mwanamke fulani. Kwa hiyo unakuta hata wanawake wawili, unaomba chagua mtu mmoja, kwa hiyo unachagua. Unakiwa picha hii na hii, unachagua kitu kimoja unachagua. Sasa picha ambazo jana aliweza kuwekewa Rayvanny ilikuwa ni picha ya Alikiba pamoja na Harmonize, achague msanii mmoja ambaye anamuona ni bora kwake. Pia akawekewa picha ya P-Funk Majani ambaye ni baba mkwe wake, babake na Paula, pamoja na Master J. Tunafahamu Master J ni producer, wote ni maproducer. Kwenye kipengele cha maproducer akawekewa P-Funk Majani baba mkwe wake pamoja na Master J. Sasa kasheshe ilikuwa ni kwa Rayvanny kuchagua sasa nani mchague kati ya P-Funk Majani pamoja na Master J. Tukianza kwanza na picha challenge ya kwanza ambayo iliweza kuwekewa ya Rayvanny ya Harmonize pamoja na Alikiba, akamwambia kwamba nani ni msanii wako mkali kati ya hao wawili? Yeye akasema kwamba moja kwa moja hakutaka kujiuliza mara mbili mbili, akaenda straight na kusema kwamba mkali hapo ni Alikiba. Wakamuuliza kwa nini hujatolea ufafanuzi, kwa sababu zingine alikuwa anajaribu kuelezea kwamba picha hii mimi naona aliye mkali ni huyu na huyu kwa sababu hii na hii na hii. Sasa kwa nini umemchagua Alikiba tu straight na hujaenda kwa Harmonize? Akasema kwamba Alikiba kwa swali mlioniuliza kwamba nani msanii mkali, nimesema Alikiba kwa sababu Alikiba ni msanii mkali by the way, ukiangalia ni legend kwenye game, ni yupo kitambo sana, asili na miaka 18 kwenye mziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye yupo toka zamani kwenye game. Kwa hiyo ndio maana amemchagua. Lakini akasema kwamba Harmonize, akabidi tena arudi kwa Harmonize. Harmonize ungeniuliza swali la kwamba ni nani msanii ambaye ana juhudi kwenye mziki wake, ningesema Harmonize kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye anajituma sana, anatumia nguvu nyingi sana, ni mpambanaji. Yani maana yake Harmonize in short ni mpambanaji kwenye mziki wake, anajitahidi sana kupambana aweze kufika mbali, anajitahidi sana kufanya vitu ambavyo anaaminisha watu kwamba ni mkali kuliko mnavyomfikiria. Kwa hiyo akasema kwamba Harmonize yeye of course kwenye swala la upambanaji yuko vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize, Rayvanny mwenyewe anamkubali Harmonize kwamba ni mwamba fulani ambaye anapambana kwenye game, anajitahidi, lakini anafanya vitu kuweza ku prove kwamba yeye ni mkali na ndo msanii bora kuliko wote Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kumbe hata wao pia kina Rayvanny huwa wanamchukulia kwamba mwamba ni mtu ambaye huwa anajimwambafai sana, anajikuta ile kwamba mimi ndo msanii bora hapa Tanzania. Kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kuaminisha watu hivyo. Ndio hicho akisema Rayvanny baada ya kuulizwa kwamba kati ya Alikiba pamoja na Harmonize nani mkali, akasema ni Alikiba ndo mkali, lakini Harmonize pia ni msanii ambaye ni mpambanaji, anapambana kuprove watu kwamba yeye ndo best artist kwa sasa Tanzania hii. Ukiachia hilo swali ambalo pia alikuwa anamhusu, alikuwa anahusu nani msanii bora kati ya Alikiba na Harmonize, aliweza kuulizwa kati nani producer bora, akaweka picha ya P-Funk Majani pamoja na P-Funk Majani pamoja na Master J. Akaulizwa nani ambaye anamkubali. Sasa kidogo hapo Rayvanny alishtuka akasema he, jamani, watu wakamcheka sana waliokuwa audience waliokuwa pale wanaangalia. Akasema kwamba sasa kimeumana, kimeumana, kwa sababu alipata kama vile kiwewe fulani akashtuka akasema he, sasa mimi nakuaje? Unajua zile yule ni babu mkwe wake, na akamwambia kwamba jamani, sio kwamba naogopa picha, sio kwamba naogopa picha ya P-Funk Majani, lakini wote akadai kwamba wote hawa ni ma legend kwenye game, ni watu ambao wamepush muziki wetu mbali, na kwa hiyo sio kwamba nikichagua picha ya P-Funk Majani mje mseme kwamba eti labda nimechagua kwa sababu namuogopa. Hapana.
Yeye akaja akasema kwamba P-Funk Majani ni mtu ambaye nyimbo zake nyingi ndio nimeweza kuzisikia kuliko za Master J. Kwa hiyo P-Funk Majani ndo akasema kwamba ndo bora kwangu kuliko hao huyo Master J. Kwa hiyo P-Funk Majani akawa amechaguliwa, lakini watu wakasema kwamba huenda akachagua kwa sababu ya Paula, kwa sababu wanasema kwamba ukishapenda boga, ukipenda boga, ukipenda ua, ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo ndio kifanya Rayvanny kwamba Rayvanny kashampenda Paula, inabidi tu ampende na babake. Na wengine wanasema kwamba Rayvanny amemchagua P-Funk Majani kwa sababu anamuogopa, anaogopa kipigo, kwa sababu yule mzee unaambiwa ni mzee ambaye yuko serious sana na hataki mchezo. Hasa hasa aone umemharibia binti yake, lakini sasa watu wameshanawa, kwa sababu sasa hivi yule mzee anapokuona Rayvanny upo na mtoto wake anakuwa anaamini kabisa huenda hata mambo ya masomo amefeli kwa sababu yako. Yeye ataaminije sasa kama mmeanza mahusiano juzi? Ataaminije? Utamwaminishaje kama hujaanza kumtongoza toka zamani? Kwa hiyo unajikuta mzee anaweza kaamini kabisa Rayvanny huenda ndo miongoni mwa watu ambao wameniharibia binti yangu. Rayvanny huyu ndo amesababisha mwanangu shule asivi haipo wala hataki hata tuelewani. Unajua zile. Kwa hiyo ndo maana Rayvanny aliweza kusema kwamba sio kama naogopa picha, lakini mimi namchagua tu P-Funk Majani kwa sababu ndo nyimbo zake nyingi sana nimeweza kuzisikiliza. Ni producer ambaye kaproduce nyimbo nyingi sana kwa wasanii tofauti tofauti ambao nimeweza kuwasikiliza mimi mwenyewe na nikagundua kwamba this is the best, this is the best. Lakini sio kwamba namuogopa baba mkwe wangu. Jamani hakutaja baba mkwe wangu, lakini alisema kwamba sio kwamba namuogopa huyo, lakini sisi tunasema kwamba huyo ni baba mkwe wake kwa sababu kamzalia Paula. Picha nyingine akawa amewekewa picha ya Professor J pamoja na Juma Nature, akasema nani ambaye unamkubali kati ya hawa wawili? Akasema kwamba okay, though nimetoa ngoma na Juma Nature na soon inaweza katoka, lakini kwenye swala la nani ni bora kati ya hawa wawili, kulangu nenda kwa Professor J, kwa sababu Professor J ni legend ambaye kaanza muziki kitambo sana, lakini mpaka leo hii bado yupo kwenye streams, bado anaendelea kuilan dunia kwa sababu ya muziki wake mzuri. Kwa hiyo hizo ndikuwa ni baadhi ya maoni yake Rayvanny siku ya jana, baada ya kusema kwamba Alikiba na Harmonize nani mkali, akasema kwa upande wake ni Alikiba ndo mkali. P-Funk Majani pamoja na Master J nani bora, akasema P-Funk Majani. Na watu wanasema kwamba umemchagua P-Funk Majani kwa sababu ni baba mkwe wako, umemuogopa, kama umemchukulia mtoto wake afu tena humchagui, kwa hiyo unaogopa, unaweza kuamshiwa. Lakini ilikuwa sio kwamba eti amemchagua sababu ya Paula, hapana, akachagua kwa sababu ya kazi zake alizowahi kuzifanya P-Funk Majani. Sio na maoni gani? Uweka mtoka sitapita nao, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe ili kusubscribe na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibless.